Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, karibu katika hii channel yangu, na hii video ya leo nitaonyesha jinsi ya kuandaa kitunguu saumu na tangawizi paste, yani ginger and garlic paste. So I hope mta like hii video, usisahau kusubscribe, bonyeza ile neno subscribe kisha bonyeza kengele ili ufahamishwe ninavyo post new video. So guys, kama mnavyoona nitaweka kitunguu saumu yangu kwenye blender kisha nitafuatilia na tangawizi na nitatanga, yani ufaa ukate tangawizi yako yani into small pieces ili iwe rahisi unapo blend. Na ninapo blend, maanake tunataka ku store, yani tunataka kuweka ili tutumie kwa masiku. So ukitengeneza hii mchanganyiko uweza kukukaa ni hadi yani 4 months ama 6 months yategemea. Uweza kuweka kwenye kopo ama unaweza kufreeze kwa ile freezing container. So kama mnavyoona nitakata into small pieces, kisha ninapo blend, yani ili iwe rahisi kwetu, tutaweka mafuta ya uto. Kama wa store kwenye ki container itabidi utumie mafuta ya uto ili isikuharibikie, lakini kama unataka kufreeze uweza kuchanganya ni mafuta na maji, yani vile wapenda, lakini na prefer ni mzuri ukitumia mafuta ya uto. Na sasa kama unaona nisha blend, kisha nitaweka kwenye container. So hii kwenye hii container inaweza kama maybe 2 months uweza kutumia, yeah, utaweka kwenye fridge ya juu yani, na ile mchanganyiko utabaki nitaweka kwenye hii freezer container, kisha nita freeze. Na mashallah ginger and garlic paste ni mzuri katika chakula, yaongeza ladha na pia iko na faida ya kiafya, yani kama majua ni vile tangawizi na kitunguu saumu yani yako na faida. So guys, ni mzuri na yani utakuwa yani ukitaimia kupika yani ufikiria ni oh, nataka kuchambua kitunguu saumu, maana yake ushatengeneza hii itakuka utakaa nao. So guys, asanteni kuangalia hii video hadi hapa. Usisahau kusubscribe, like, share hii video na marafiki wenzako, na asante kuangalia hii video hadi hapa guys.